فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, inafaa kutangaza ndani ya msikiti kitu kilichookotwa nje ya msikiti? Aljawab, naha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama an inshadi aldhallati fi lmasjidi. Jawabu ni kwamba amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallama kutangaza kitu kilichookotwa na kutangaza katika msikiti, sawaun kana hadha almultaqatu iltuqita fi almasjidi ay fi dakhilihi au fi khariji almasjidi, fannahyu amun lijamii alhalat. Sawasawa kilichookotwa hicho kimeokotwa ndani ya msikiti au nje ya msikiti, makatazo hayo yamekuja katika hali zote. Walidhalika ruwiya an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qal tuhirat almasajidu min thalathin min an yunshada fiha bidhawal ila akhir hadith. Na ndio maana imepokewa katika hadithi kutoka kwa Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam amesema, imetakaswa misikiti na mambo matatu, kwa maana matatu hayo yasifanyike. Na katika hayo matatu akataja kwamba kutangaza vilivyopotea, yani katika misikiti kutangaza humu ndani imekatazwa. Bal hunaka adillatun ukhra shar'iyya tahuthuna ala ad-du'a bi'adami raddi almultaqati ila sahibihi bi'adami albarakati fi alhusuli alayhi idha kana yunshadu dhalika adhallu fi almasjidi. Bali zimekuja baadhi ya dalili za kisheria kuhimiza kumwombea mtu asipate kile ambacho anakitafuta, midhali kinatangazwa kupitia katika msikiti. Katika moja ya hadithi hizo ni kwamba idha sami'tum man yanshudu bidhawal au yunshidu bidhawal fi almasjidi faqulu la addaha Allahu ilaik fa inna almasajida lam tubna lihadha, rawahu Abu Dawud. Na imekuja hadithi ya kwamba mtakapomsikia mtu akitangazia vitu, kwa maana kitu kilichookotwa au kilichopotea, anatangaza katika msikiti, basi semeni kumwombea mtu huyo ya kwamba Allah asikurejeshe hicho kilichopotea, kwa sababu misikiti haikujengwa kwa ajili ya jambo hilo. Kwa jumla haifai kutangaza, isipokuwa baadhi ya maulama wameruhusu kutangaza ikiwa katika milango ya msikiti, si ndani ya msikiti. Ipo baadhi ya kauli ya maulama kwamba inaruhusika kutangaza milangoni, ala abwabil jawami', katika milango ya misikiti, make si ndani, nje, lakini katika maeneo ya milango ya msikiti iko kauli na fatwa imeruhusu hivyo. Kwa hivyo kubwa ni kujiepusha na kufanya hivyo, hata ikiwa kimeokotwa kitu cha thamani, basi kitangaziwe nje ya msikiti na si ndani ya msikiti. Wallahu ta'ala a'lam.